And over.
Sio kwamba Yesu alikufa na kufa na kufa na kufa,
He's not going to come down from heaven again.
hata rudi kutoka tena mbinguni tena ili kufa. Maana yake
He's not going to die on the cross again.
hawezi kuja tena kufa tena msalabani,
He's not going to be raised up again.
hawezi kufufuka tena, kwa sababu amekufa mara moja tu, amesulubiwa mara moja tu, amezikwa mara moja, na siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu
Because he died once. He was crucified once. He was buried once. And on the third day, he rose from the dead. And he's seated at the right hand of God Almighty.
na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu,
Forever he prays.
na kwa sasa anaendelea kutuombea.
He has made a way for anyone, all people, to come to God because of his sacrifice.
Yeye ametengeneza njia kwa yeyote, watu wote kwenda kwa Mungu kwa sababu ya kusulubiwa kwake.
That sacrifice has been completed.
Ile kusulubiwa ilishaisha,
Now he's received what's already been done.
na sisi tunapokea katika kile tayari ambacho kimeshatendwa.
And Paul said that faith speaks this way.
Na Paulo anazungumzia imani katika njia hii,
It doesn't say who will come down from heaven,
na anasema kwamba nani atashuka tena kutoka mbinguni ambaye atamfufua tena Yesu kutoka kwa wafu?
who will raise Christ from the dead again. But what does faith say?
Lakini anasema imani inazungumza nini?
That if you will believe in your heart
Kama utaamini moyoni mwako na utakiri kwa kinywa chako kwamba Bwana wa Yesu Kristo, utaokoka.
and you will profess with your mouth the Lordship of Jesus, you will be saved. For with the heart we believe, and with the mouth we profess.
Kwa sababu kwa moyo tunaamini na kwa kinywa tunatamka.
This is how faith speaks.
Hivyo ndivyo imani inasema.
This is how faith works.
Hivyo ndivyo imani inafanya kazi.
Not only for our salvation, but for every area of our life.
Sio kwa sababu tu ya wokovu wetu, katika kila eneo la maisha yetu tunaangalia tu neno la Mungu.
We look into the Word of God, and the Bible says all the promises of God are yes and amen.
Na Biblia inasema ahadi zote za Mungu ni kweli na ndio, ni kweli na amina, kwa utukufu wa Mungu.
Yes and amen. To the glory of God the Father. So we look in the Word of God, and we see that Jesus healed the sick.
Tunaangalia tu neno la Mungu na tunamuona Yesu anaponya wagonjwa,
And we see the Word of God says that Jesus is the same yesterday, today, and forever.
na tunaona neno la Mungu linasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
And God says yes to my healing.
Na Mungu anasema ndio kwa uponyaji.
And so we say, Jesus, you're my healer.
Na kwa hiyo tunasema kwamba Yesu ni mponyaji wangu.
I believe you sent forth your word.
Naamini ulishalituma neno lako, umekufa msalabani,
You died on the cross. You were striped by the bruises upon your body.
umepigwa vibaya katika miili yako, na ninasema kwa kinywa changu, wewe ni mponyaji wangu.
And I say, with my mouth, you are my healer. I speak healing.
Ninazungumza uponyaji, ninatangaza uponyaji katika mwili wangu, ninatangaza maisha ya Kristo katika maisha yangu, na ninaamini kwamba imani inazungumza kwa namna hiyo.
I declare healing over my body. I declare the life of God over my body. And I believe that faith speaks this way. Whatever we are needing God to do in our life,
Mahali popote ambapo tunahitaji Mungu kufanya katika maisha yetu,
we are entering into what God has already done.
tunaingia katika kile ambacho Mungu tayari amekwisha kufanya.
We're not trying to get God to do something.
Hatujaribu kumfanya Mungu afanye jambo fulani,
We're activating what God has done by faith.
tunakifanya kile Mungu ambacho ameshafanya kwa imani,
We're activating the power of God.
na tunachukua nguvu ya Mungu.
Faith is to believe.
Imani ni kuamini,
Faith is to the Word of God.
kuamini katika neno la Mungu.
What matches are to fire. Let's say what matches are to gasoline is what I want to say. Like if you light gasoline.
Kama unavyowasha kiberiti, jinsi ambavyo kwenye gesi inavyowaka kirahisi.
If you put fire to gasoline, it will explode.
Unapowasha kijiti katika gesi mara moja inalipuka.
And it's very dangerous.
Ni hatari.
But our faith ignites the Word of God.
Imani yetu inakwenda sawa sawa na neno la Mungu, inang'ang'aniana, inashikamana na neno la Mungu.
It ignites the power of God. We see this in the life and ministry of Jesus.
Tumeona katika huduma ya Yesu,
There are many times Jesus healed people
wakati mwingi sana Yesu Kristo aliponya watu,
when he wasn't planning to heal them.
hata wakati alikuwa hana hata mpango wa kuponya, lakini imani za watu
But people's faith brought the power of God into operation
ikaleta nguvu ya Mungu katika operation,
because they took hold of God.
kwa sababu walichukua neno la Mungu.
In Mark's Gospel, the 5th chapter, Mark chapter 5, the Bible speaks of a woman who had an issue of blood.
Katika Marko sura ya 5, Biblia inazungumza mwanamke ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa na damu.
I think it says for 12 years.
Nadhani ilikuwa takriban miaka 12.
That's a long time.
Ni muda mrefu sana.
She went to every doctor.
Alienda kwa kila daktari, alienda kwa kila bingwa, hakuna chochote kilichofanya kazi.
She went to every specialist. Nothing worked. She had no hope.
Hakuwa na tumaini.
Things just got worse.
Mambo yalizidi kuwa mabaya.
Sometimes we can go to doctors.
Muda mwingine tunaweza kwenda kwa madaktari,
Sometimes we can go to the world.
wakati mwingine tunaweza kwenda sehemu mbalimbali na tunatafuta majibu, lakini majibu hayaji,
And we're looking for answers. But the answer never comes because there are things the world can't do.
kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo hawezi kufanya.
The arm of flesh fails.